Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuutaarifu umma kuwa lilikuwa likiendelea na uchunguzi juu ya tukio hili la kupotea kwa askari wa jeshi la magereza toka tarehe 7 mwezi huu wa 9 2025. Askari huyu kwa mara ya mwisho alionekana akiwa na askari mwenzake ambaye amefahamika kwa jina la namba C 916 Wada Elasto Nobert Mlelwa katika siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 9, na walielekea eneo moja linaloitwa Lilonde huko mkoani Ruvuma kwa ajili ya kuangalia mashamba. Baada ya hapo askari huyu hakuweza kuonekana hadi pale jeshi la polisi lilipoanzisha uchunguzi wa kina chini ya makachero waliobobea na kuweza kumpata huyu askari Wada Elasto Nobert Mlelwa ambaye alikuwa naye, na katika mahojiano hayo na pamoja na kufika eneo ambako walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kuangalia shamba, vile vile alipatikana mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Brighton Juma Mtalika. Huyu ni mwananchi, ni mkulima na miaka 15, lakini ni mkazi wa Lilondo huko Ruvuma. Katika mahojiano, watuhumiwa hao wawili waliweza kuonesha mwili mahali ulipo, na hapo ndo alipopatikana huyu askari namba C 681 Wada Dikraki Losheni Mwamakula akiwa na jeraha kubwa eneo la kisogoni, lakini mwili wake ukiwa umechomwa moto na kufukiwa katika maeneo ya mashamba. Kwa hiyo katika ufuatiliaji wa tukio hili, jeshi la polisi wakati likienda katika hospitali ya Lilondo kwa ajili ya kumpata daktari, mtuhumiwa huyu askari magereza, baada ya kuona mambo yamebainika na yako wazi, aliamua kujiondoa uhai wake kwa kuruka kutoka kwenye gari na kuangukia kichwa huko Lilondo, na alipofikishwa katika hospitali ya Lilondo tayari alikuwa amepoteza maisha. Chanzo au kiini cha tukio hili ambalo ni la kusikitisha ni wivu tu wa kazini, kwamba huyu marehemu Wada Diklaka alikuwa anaonekana kupendwa kazini kutokana na utendaji wake mwema wa kazi, na tulitarajia kwamba atalitumikia taifa hili kwa weledi wake alionao, lakini huyu mwenzake ambaye ni Wada Elasto Nobert, yeye amemwonea wivu na amekuwa akimtuhumu kwamba anapendwa na viongozi kwa sababu anawaloga baadhi ya watumishi, ndio maana yeye anapendwa.